Dosari.
Wow.
Karibu.
Twende ndani.
Kwa hiyo sasa unaanza kunipiga picha?
Kurudisha kutani, nimeshapiga picha, nimesave alafu narudisha hivi. Shoga yangu naanza na picha. Simama hapo vizuri.
Unanifundisha mapozi. Mimi sijui. Anifundishe.
Hapo safi.
Eh?
Hapo fresh. Pose lingine.
Asa si ndio unielekeze sasa mimi najuaje?
Jibinue hata kidogo nini kitako hicho.
Haya. Ni hivi?
Fanya hata la kujibinua hivi basi shoga yangu. Si unajua anahitaji piskali.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Aha.
Aya, panda hapo juu, mimi nataka kuchukua video.
Ngoja nijaribu. Aya.
Aya, anza sasa kujielezea.
Kujielezea hapo, kwenye kujielezea. Naitwa Tina, ni Mtanzania, ni balozi. Mwanzo mgumu shogangu. Aya, niambie.
Wewe kiboko.
Naweza sasa, naweza, natakiwa uniambie hapo.
Yaani unaweza mpaka unaweza tena, wewe jiachie tu.
Ngoja sasa nianze. Naitwa Tina, ni Mtanzania, ni balozi wa kutangaza vivutio vya utalii.
Ni kwamba kupo vizuri, sijafanya usafi bado.
Ndani kwako hujafanya usafi. Ndio vizuri. Pika nikusaidie.
Sihitaji, nitafanya mwenyewe.
Kinoge. Unajua kilichonileta?
Nikijua ndio. Ndio maana sitaki uingie ndani kwangu.
Mbona unifanyia hivyo? Nadhani jinsi gani unajua ulivyokuwa ndani ya moyo wangu. Kinoge, hiki ni kifua kilichokuwa ndani, unakifahamu. Hakuna kingine, ni moyo unakuhitaji wewe.
Hivi kaka Tomato, kwani una tabia mbaya? Unajua nimechoshwa na mambo yako.
Na huku nyuma mnavyoona ni mbuga ya wanyama ambao kuna wanyama tofauti, kuna swala, kuna chui, kuna tembo. Naenda vizuri
Bana, wewe hujakosea, mbona uko sahihi.
Kwa hiyo mbuga ya wanyama inapatikana Serengeti, Ngorongoro. Mbuga hizi zinapatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania. Karibuni sana. Nimeweza
Umeua Shogangu, umeua, njoo uone.
bwana. Lete, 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 lete na mimi nikuchukua.
Ona.
Ole wako sasa usimu. Ah, shoga yangu kidogo. Sasa na umeichukua kala uchoyo.
Hiyo hatari.
Zamu yako.
Nichukue mimi.
Zamu yako. Hii acha kibao. Eti kila mtu anachukulia na simu yake. Wewe lete. Mimi mwenyewe mtaalamu shoga yangu.
Haya shogangu na mimi.
Haya. Nakupiga picha kwanza.
Kama wewe nilivyofanya.
Nikikuwekea choyo utakoma. Ehe. Lingine?
Tayari?
Ngoja ngoja nikupige nyingine, badilisha sasa. Ehe. Naona kaa juu. We Tolu na wewe ungesimama.
Eh, video. Ah, sitaki. Mbona umekaa?
Sasa basi, ukiendelea na tabia yako nitamwambia kaka Ngoma au nitamwambia baba kabisa.
Hapo ndo utakuwa umerahisishia, kwa maana dhamira yangu itakuwa imetimia.
Ah. Sawa.
Mbona hivyo? Unataka uniache peke yangu hapa nje? Mimi nakupenda na unajua hilo. Tambua hivyo unavyoniacha hapa unanizalilisha ujue. Kinoge. Kinoge. Binamu. Tambua ni kinyama cha hamu binamu. Binamu. Kuna mtu nini humu ndani? Wewe. Kinoge. Ah. Unanikosea Kinoge.
Aya, ehe. Naanza sasa video hiyo.
Kwa majina naitwa Ana Sauli Ndanshau, ni Mtanzania.
Ehe.
Natokea Morogoro. Hapa nipo Mikumi kwa ajili ya ku present na ni Mikumi National Park.
Ehe. Aha.
Umeona shoga yangu mimi naweka mbwembwe yani Kiingereza.
Humo humo, yani unaingia humo humo.
Hapa unavyoona kuna wanyama tofauti tofauti.
Ehe.
Kama hapa nyuma yangu kuna tembo, kuna nyani, kuna simba, wanyama kibao.
Ehe. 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 Inabidi sasa ugeuke geuke. Wewe umekaa tu eti kuna nyani, kuna simba.
Haya, ngoja nige. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watalii waje watembelee vivutio vyetu.
Wow. Mambo ni hivi.
Kwa shoga yangu nimeua.
Umeua. Mambo. Kia Mungu. Shoga unavyojidabua sasa.
Shoga hapo umeua.
Dosari.
Habari yako Mr. Soda?
Salama afande, habari ya kwako?
Salama. Naitwa Afande Mary, ni mpelelezi katika kesi yako.
Asante kufahamu.
Mr. Soda, naomba unieleze ukweli halisi kuhusu kesi yako.
Sawa afande. Mimi leo hii ni siku ya 4 toka mke wangu apotee.
Una ugomvi wowote na mkeo?
Hapana.
Na kwa mara ya mwisho alikuwaga anaenda wapi?
Mimi nilikuwa nina safari, hivyo nikawa nina upungufu wa nauli. Yeye akaniambia kwamba anaenda kwenye kikoba akachukua hela ili nije nijazie niweze kuondoka safari yangu. Alivyoondoka hakuweza kurudi tena mpaka leo hii.
Na mwenyekiti wako ana hizi taarifa?
Ndio afande, baada ya yeye kutokuonekana, basi ikabidi nikatoe taarifa kwa mwenyekiti. Nikamweleza mwenyekiti, akaniambia tuendelee kusubiria, huenda labda atakuja au la. Lakini toka siku hiyo mpaka leo hajaonekana.
Dada, samani, nakuomba mara moja. Dadangu, samani sana kama nitakuwa nakuingilia katika halmashauri ya kichwa chako. Utanisamehe sana sana sana.
Ila kumbuka kitu kimoja, hii ni dunia, tunapita, na siku zote dunia ni tambara bovu, muda wote linachanika. Sasa ninavyokuona wewe, hata mimi nilikuwa kama wewe. Nilifanya sana starehe, nilitembea na wanaume wazuri, nilikuwa nasuka vizuri, naenda popote ninapotaka. Sikusikiliza wazazi wangu wala sikumsikiliza mtu yoyote yule aliokuwa ananiambia kitu chochote. Lakini mwisho wa yote ni huyo mtoto.
Ndio maana mwenyekiti akanipa mwongozo wa kufika hapa nije nitoe taarifa.
Na umeshajaribu kuwasiliana na huko alipokuaga kwamba anaenda kuchukua pesa, kwamba alifika au hakufika?
Ndio afande, nimejaribu kuwasiliana naye siku hiyo hiyo, maana alivyoondoka baada ya kuwa na masaa mengi bila yeye kuja, basi nilitafuta mawasiliano ya huko, nikaambiwa hajafika. Nikajaribu kuwasiliana na kwa ndugu zake, jamaa na marafiki, sikupata taarifa yoyote kuhusu yeye.
Mpaka sasa hakuna mtu yeyote unayemuhisi kuhusu upotevu wa mkeo?
Hapana.
Nitaishughulikia kesi yako, na hiyo ndio ahadi yako.
Asante afande.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Yaani hayo maisha unayoenda sio. Mimi nimefanya starehe zote duniani, zote. Lingelikuwa shamba, basi mimi ningejiita shamba darasa, ili watu wajifunze kupitia mimi. Maana sitaki kuona msichana yoyote yule anapitia kwenye njia nilizopitia mimi, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Tafadhali naomba ubadilike.
Umemaliza?
Dosari.
Baba, mtoto wako yuko wapi?
Afande, kwa sasa sijui alipo na sijui anaishi wapi. Toka nilipobeba ujauzito alivyokataa mimba, akatana mtoto akasema sio wa kwake. Sikumuona.
Dosari.